Swala la ajira ni swala kwanza la uchumi wenyewe, kuzalisha ajira za kutosha. Alafu vile vile maandalizi ya huyo mwajiriwa ambayo kwa sehemu kubwa ni kazi ya Wizara ya Elimu. Kwa ukienda nchi zote za Afrika Mashariki utakuta kuna tatizo la ajira. Hata huko pengine ambapo watu wanadhani hali ni nzuri sana, wako wanaomaliza vyuo vikuu na hawana ajira na wanatafuta shughuli nyingine za kufanya, wengine wanaendesha mpaka bodaboda kama ilivyokuwa hapa Tanzania. Hiyo ndio hali halisi ipo katika nchi zote. Lakini sisi vile vile tunavyofundisha tunataka tuongeze kwanza watu wanaita soft skills katika shule. Kwa mfundisha mtu amesoma degree ya kwanza ya physics, lakini tunataka ule msingi wake wote umjenge kwa namna ambayo anaweza akatafuta ajira kirahisi zaidi au akajiajiri mwenyewe. Kuna baadhi ya maeneo, nitatoa mfano mmoja, ili bomba la mafuta kutoka Uganda kuja Tanga. Wamekuwa wakitafuta watu wa kuchomea, kuunganisha, kuchomea, welding. Wamekuta Tanzania tunawafundisha watu wetu lakini hawana international certification. Kwa hiyo hawaajiriki. Ujuzi upo, lakini anayepewa tenda kufanya ile kazi anajua likitokea tatizo bima kulipa na madhara yake akipelekwa mahakamani itabidi athibitishe kwamba yule aliyefanya ile kazi ni kweli anakubalika kimataifa, international certification. Kwa haijalishi kama kweli una ujuzi, je, una international certification? Sasa maeneo kama hayo kwenye vyuo vyetu vya ufundi tunajaribu sana kurekebisha. Chuo cha ufundi Arusha tayari kinajaribu kuhakikisha kwamba taaluma zao wanazozifanya zinaanza kupata international certification ili kuhakikisha kwamba wanaajirika. Maana yake ni kwamba wakizipata hizo wanaweza wakaajiriwa ndani ya nchi, wanaweza wakaajiriwa Kongo, wakaajiriwa nchi nyingine. Makampuni ya madini mengine yameonyesha kwamba yangependa yashiriki kutoa taaluma fulani fulani ambazo wanazihitaji wao ili Watanzania waajirike, na sisi tunawakaribisha kufanya nao kazi. Wakati nikiwa katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, nilikuta hoteli moja iko Ruaha kule nzuri sana, inaitwa Jabali Asilia. Wao wanawafundisha wao wenyewe waajiriwa wao na kuhakikisha kwamba wanapata certification kutoka Afrika ya Kusini. Na niliwaalika wakati ule nikaambia chuo cha utalii kijaribu kufanya nao kazi ili sisi tunaowafundisha watu wetu waweze kupata ule ujuzi ambao wanauhitaji na waweze kupata hizo certification, na tutafanya hivyo sasa hivi kwenye vyuo vyetu vyote ambavyo vinatoa huduma ya hospitality. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo tutazidi kulifanya. Okay, swala hili lina vitu viwili. Moja, kwa baadhi ya hivi vyuo hasa vyuo vya umma, udahili wa mwezi wa 9 wa 10 ulikuwa unapata wanafunzi wa kutosha. Ukija mwezi wa 3 wanakuja wachache sana. Kwa hiyo inatokea na ukishadahili ukiwaleta lazima uwafundishe. Sasa kwenda kutumia teaching resources kwa ajili ya watu wachache namna hiyo inakuwa shida, na wakati mwingine hata motisha mwalimu kufundisha anakuwa mdogo sana. Kwa hilo tunaliangalia. Kwa vyuo ambavyo vinapata watu wa kutosha, na tumeshawaeleza wasiwazuie, mradi tu chuo kina walimu wa kutosha, kwa sababu wakati huo utakuwa na program mbili kwa wakati mmoja. Kuna wanafunzi wameingia mwezi wa 10 wanasoma, mnafika Machi mnaongeza wanafunzi wengine. Mtakachohitajika tu ni kuhakikisha kwamba kweli mna nafasi ya kuwafundishia na walimu wa kutosha kuwafundishia, ili msije mkachakachua ubora, kwa sababu hasa vyuo binafsi, kwa sababu tu ya kutaka watu ambao wanakuja kulipia. Lakini kimsingi tumezungumza wawe na hiyo flexibility. Lakini chuo lazima kiwe na walimu wa kutosha. Kumbuka kama unasoma kozi fulani mwezi wa 10 alafu mwezi wa 3 unaongeza wanafunzi wengine, ina maana lazima uhakikishe kwamba wanafundishwa vizuri. Na swala kubwa na gumu zaidi ni vyuo vya afya. Na niseme kwamba kwenye elimu ya afya tutakuwa makini sana, kwa sababu mtu akifundishwa kule elimu tiba, mambo ya afya, kosa dogo sana madhara yake ni makubwa sana. Madhara yake yanaweza kuwa ni uhai wa mtu. Kwa hiyo kule na sisi tumesema tutaheshimu sana Wizara ya Afya, na nimewambia sekta binafsi tutafanya kazi, sisi ndio tunatoa vibali na lakini tutawasikiliza sana Wizara ya Afya, watu wahakikishe kwamba ubora upo. Na labda niongezee hapo, hata vyuo vikuu vinavyofundisha elimu tiba medicine, tutaangalia sana udahili, wanadahili wanafunzi wangapi na standard duniani ni wangapi, kuhakikisha kwamba kweli akipata elimu ile elimu anaweza kaitoa na kupeleka kwa wadahiliwa. Tusipuuze kazi ambayo imeshafanyika. Na kitu kimoja ambacho nakiogopa sana ni kufanya Kitu ambacho kitakuwa kama ni kukurupuka. Nimesema kumekuwa na mapitio ya mtaala mara nne hapa nchini, mwaka 67 nadhani, 79 kama sikosei, 97 kama sikosei, 2005, ambayo imekuwa ikijaribu kuboresha elimu. Sasa hivi tunapitia mitaala na kazi hii ishafanyika na maoni yameshakusanywa. Kinachofanyika sasa hivi sisi ni kuconsolidate na tutarudi tena kwa wadau. Tutafanya kazi kwa ushirikishi 100%. Lakini hii mitaala tunayoipitia itahitaji mabadiliko, inaweza ikahitaji mabadiliko kwenye sera.